Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Yes, Dr. Ali, inatosha kama wangu utambulisho. Na leo ndani ya Tanganyika TV tuko na dada Tilisa Lokendo, mmoja kati ya watu wanaofanya vizuri sana katika nyimbo za Injili hapa kambini. Dada Tilisa, shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, Tilisa huwa ni mmoja kati ya wasichana ambao wanafanya vizuri sana kwenye nyimbo za Injili hapa kambini kwetu. Ningetamani mimi na wale wanaotuangalia pale, ulianza lini na ilikuwa ni wapi kufanya kazi ya muziki?
Kwa uimbaji nilianza zamani sana, nilianza kuimba kanisani kwetu kama mwimbaji wa kwaya, nikawa naimba mwaka 2009, nikawa nazidi kuimba.
Okay. Okay. Vizuri.
Mungu akanibariki, nikawa mwimbaji binafsi.
Okay.
Ya, ndio hivyo.
Na ulianza kuimba nyimbo za kujitegemea, yani nyimbo zako mwenyewe ulianza kuziimba ni mwaka gani?
Kwa uimbaji wangu binafsi nilianza kuimba mwaka 2022, mwaka uliopita hapo mwezi wa kwanza.
Yes. Mpaka sasa umekwisha kuwa na nyimbo ngapi?
Mpaka sasa nina nyimbo 8 audio na nyimbo 5 video.
Okay. Na upi kati ya nyimbo zako unaupenda sana kuliko nyimbo zingine?
Mimi katika nyimbo zangu, naamini katika nyimbo zangu zote nimezifanya vizuri. Siwezi nikasema eti nimependa huu zaidi, maana zote ni nzuri na nazipenda zaidi sana.
Okay, Tilisa, wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, naamini hivyo kwa sababu wewe ni mwimbaji. Ni kifungo gani katika maandiko huwezi kukisahau hata ukiwa usingizini?
Ya, mimi katika Biblia najua vifungo vingi, lakini kuna kifungo nakipenda zaidi ambacho ni Warumi 12 mstari wa kwanza na kuendelea.
Okay. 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 Na leo ukawa umefanikiwa, ukawa una pesa nzuri, unagusa pepa tuseme hivyo, ukapata nafasi ya kuweza kuwainua watu wawili wanaofanya nyimbo za Injili hapa kambini, unaweza kumuinua nani na nani?
Mimi siwezi nikasema kwamba naweza nikamuinua fulani.
Okay.
Mungu akinibariki na kuniinua, naweza nikainua wengi zaidi ili wawe kama mimi, kama Mungu alivyoniinua.
Okay.
Yeah.
Ni mwimbaji gani wa nyimbo za Injili ambaye anakukosha sana?
Waimbaji wa nyimbo za Injili wote nawapenda.
Okay. Yes, na ningetamani kujua, na wale pia watazamaji wetu pale wangetamani kujua unampenda sana au ni mwimbaji gani wa nyimbo za Injili ambaye unamkubali sana na anakuwa kwako kama mfano bora.
Mi waimbaji wengi wa gospel nawapenda na wananibariki, lakini anayenibariki zaidi na kumpenda ni Martha Mwaipaja, Joel Lwaga.
Okay.
Nawapenda sana na natamani niwe kama wao pia.
Vizuri. Na swali la mwisho kabisa, unaona kuna utofauti gani kati ya kufanya muziki peke yako na kipindi bado unaimba kwayani?
Ya, kuna utofauti kidogo, maana nilivyokuwa naimba kwayani na hivi ninavyoimba kibinafsi, naona kuna utofauti.
Yes. Yes.
Kwa nilivyokuwa naimba kwayani, nilikuwa mwimbaji lakini nilikuwa sijapanda viwango zaidi. Kwa sasa hivi nilivyo mwimbaji binafsi, naona viwango vinazidi kupanda na nazidi kufanya vizuri zaidi.
Yes. Na kwa kumalizia kabisa, mimi lakini pia na wale ambao wanatutazama pale, tungetamani kusikia sauti yako, kwa sababu mara nyingi tumesikia kwenye vyombo wasio ni ma DJs ambao wanafanya manjonjo yao kuonekana kwamba unaimba vizuri. Tunaomba uweze kuimba angalau hata vesi moja au maneno kadhaa ya wimbo wako mmoja.
Yeah. Nimeamini naamini neno hili ni kweli, rafiki wa kweli huonekana wakati wa shida. Nimeamini naamini neno hili ni kweli, rafiki wa kweli huonekana wakati wa shida. Yupo awezaye kuficha aibu yako, mwingine kuianika wazi.
Dada Tilisa, neno moja kwa mashabiki zako na watazamaji wa Tanganyika TV ambao wanatuangalia sasa hivi.
Ya, naweza nikawaambia mashabiki zangu wazidi kuniangalia na kuzidi kunisapoti, pia asisahau kusubscribe nyimbo zangu.
Okay. Yes.
Nawapenda sana na pia nawapenda walimu wangu walionifundisha mpaka nikafikia hapa nilipo.
Okay. Yes.
Pia nampenda dada yangu USA Dazai, Mungu azidi kumbariki.
Yes. Hongera sana. Lakini hapo tu sio mwisho, kuna kitu ambacho tulikuwa tumekiandaa hapa.
Tanganyika TV tulitamani tuweze kukufanyia hiki leo. Yes. Ngoja kwanza nisimame kwa heshima zako. Yes. Tilisa, leo tuliamua tuweze kukuvisha hii hapa kwa kukubali kazi ya mziki ambayo unaifanya hapa kambini kwetu, tukuite Queen, yani malkia wa nyimbo za Injili kambini Nyarugusu. Sijui kwamba unaweza ukakipokea. Yes. Wow. Yes, bwana, iko hivyo leo Tanganyika TV tumeamua kumvisha dada yetu Tilisa kitu hicho cha ukweli kwa kusapoti na kuikubali kabisa kazi yake ambayo anaifanya. Hatujawahi kuona mwingine. Ikiwa wewe unamjua mwingine lakini sio sisi, kwa sasa hayupo, ni Tilisa Lokendo. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia uweze kubonyeza alama ya bell notification uwe wa kwanza kupokea kazi zetu kila tukiweka hewani. Mimi ni Mungu Linoti, hii ni Tanganyika TV.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.